Yote hiyo katika kutafuta penetration of course, sawa. Tuende tukasikilize basi rekodi nyingine ambayo tunaitambulisha hapa ya washikaji zake na Ebeneza.
Kufariji hauko tena kimwili. Karibu rohoni tumtumikie Bwana, wakati mtandaoni tunakuona
Haya, Ebeneza huyo hapo.
Still I see the way you are, you're not change.
kimwili.
Now I see the way you are, you're not.
Ebeneza katoa macho, ulijua na chana.
Nikajua una flow bwana.
Bwana, saa 2:04 hivi sasa. Mimi naitwa Mao Tobi. Yes, nipo na Michael Kesi kama nilivyokueleza pale awali kwamba tutakuwa tukipiga story na baadhi ya waimbaji ambao tupo nao hapa, na of course tayari wameshafika. Eliudi tupo naye hapa, lakini pia tupo na Richi Kisukuli, au sio?
Yeah.
ELIUD MWALUGELO.
Yes.
Yeah, unajua majina ya Kinyakyusa inabidi kwanza uendelee kulikumbuka kwa
Yes.
Wanyabi.
uzuri. Alafu hivi sisi kwa majina ya Wapare ukisikia mtu anaitwa Nanzia, yani Nanzia, wenyewe wanasema labda Nanzia yani labda amezaliwa soko, amezaliwa njiani, umeona Nanzia.
Mm.
Na Kiete labda alizaliwa siku ya soko au sokoni, ushaelewa eh?
Mm.
Ehe, na Mbua amezaliwa labda wakati wa mvua, umeona hivyo yani. ELIUD Mwalugelo, Mwalugelo ni nini hapo?
Asili ya Mwalugelo bwana, hili jina kwanza, sisi babu yetu alikuwa ni mtu wa kupenda kujaribu kufanya kitu. Yaani anapoona kuna kitu kinatakiwa kujaribiwa, alikuwa anapenda sana kuona kuna kitu kipya anaweza akakijaribu na akakiingiza kwenye jamii. Kwa Mwalugelo maana yake ni mtu ambaye anapenda kujaribu, ndio maana ya Mwalugelo.
Okay. Mwalugelo, yani usingelitumia hilo mtu wa kujaribu, yani kutotaka kushindwa, yani hichi
Yes, kwenye maisha kwanza lazima uwe unajaribu kitu. Ukitaka kufanya kitu, ukitaka kufanikiwa kitu, lazima uthubutu kufanya kile kitu. Kama utaogopa kujaribu, maana yake ni vigumu kufikia kile ambacho unakitamani kwenye moyo wako.
Okay.
Yes.
So natamani kufahamu unajivunia nini unapoambiwa bwana we Mnyakyusa. Yes, of course mimi Mnyakyusa. Unajivunia nini? Kuna watu huwa wengine wanakwepa makabila. Alafu niliwahi kuona mtu mmoja anakataa kabila lake afu anasema mimi Mnyakyusa. Wanyakyusa mna nini kwani? Yaani anakataa kabila lake afu anataja la Kinyakyusa.
Wanyakyusa tuna vitu vingi sana. Yaani kwanza tukianzia kwenye jinsia ya uimbaji, ukiangalia gospel ya Tanzania imetekwa na Wanyakyusa. Yaani ukiangalia, ukitafuta top 10 za waimbaji wa gospel Tanzania, basi humo ndani utakamata Wanyakyusa watupu.
Ndio, ndio. Kabisa.
Utasikia kina Mwaitege, utasikia kina Mukuku, utasikia kina Mwasa Mwapaja, utasikia kina Mwalugelo tupo humo ndani.
Kina Mulungu.
Kwa hiyo Wanyakyusa tuna vitu vingi sana.
Kaibuka mwingine Mwangila.
Mwangira yuko humo ndani.
Nyie mna nini? Yaani kwani hamna shughuli zingine za kufanya?
Fuatilia historia, historia ya gospel imeanzia Mbeya. Wakoloni walivyoleta
Nasikia Mbeya nasikia ndio inaongoza kuwa na makanisa.
kabisa.
Kwa Afrika ni mkoa, yaani kwa Afrika nzima katika mikoa ni mkoa wa pili.
Kabisa.
Afrika nzima ni Mbeya ndio inaongoza.
Ni mkoa wa pili.
Ah, jamani.
Wa kwanza kuna mkoa mmoja Nigeria, wa pili ni Mbeya hata Afrika nzima. Ndio na makanisa mengi.
Kwa hiyo unahisi kuwa na makanisa mengi ni kumcha sana Mungu au kuna wengine wanafanya maisha yaende?
Unajua ukifika Mbeya kila leo watu wanaokoka. Na kila leo vipaji vinakuwa. Mimi leo ni mwimbaji au ni muumini wa kawaida. Kesho unanikuta ni mwinjilisti, kesho kutwa nakuta ni mchungaji. Kwa mwisho wa siku sitaendelea kukaa chini ya mtu. Unakuta kanisa lingine linazaliwa hapo. Mchungaji Eliud naye amefungua kanisa lake.
Yes.
Kwa sababu gani? Tayari nimeshakuwa tayari na mimi nahitaji kuwa na huduma ambayo mimi nitaiongoza. Ndio maana unakuta Mbeya makanisa yamekuwa ni mengi sana. Kwa sababu pia watu ambao wana uhitaji wa kumpokea Mungu ni wengi sana Mbeya.
Okay.
Yes. Bwana marijadi, Kwamba nisisonge mbele.
Sauti ya kuibii.
Ona wanavyonijadili kwamba nisifanikiwe,
Twende.
wanavyonijadili kwamba nisisonge mbele.
Minimum 25,000.
Ya maisha ilivyozungukwa na maadui, hatima yangu ya maisha ilivyozungukwa na watesi wangu, hata kile kidogo ulichonipa.
7
Okay, nilikueleza kwamba pia tupo na Eliud humu ndani ambaye amekuja tupige story mbili tatu hapa. Of course, tunajua kwamba mtu huyu bwana Jumapili anakuaga maeneo ya Banana kule akiwa anaabudu, lakini leo ameutenga muda huu kwa ajili ya kupiga story hapa.
we committee.
Eliudi, na nakumbuka kazi yako ya mwisho ambayo ulinitumia ilikuwa ni barua.
Yes.
Nje ya barua kuna kazi gani nyingine ambayo hivi sasa unaachia?
Kuna kazi inakuja muda sio mrefu inaitwa Uniwezi, nimefanya na Ondwa Matias.
Okay.
Kwa nafikiri wiki ijayo rasmi ngoma itakuwa hewani, video pamoja na audio.
Na director nani amefanya video?
Rahim, director wangu ni Rahim.
Mbona kila mtu Raimu? Raimu inakuwaje? Mbona afu uzuri upo hapa? Hebu ndugu yangu, hebu achana kwanza na kamera kidogo. Hebu tuambie ukweli.
Alafu ni vyema tujue kwamba Rahim ni yuko upande upi, Mkristo au ndio?
Bwana Raimu, mambo vipi?
Moto wa baridi. Poa, inakuwaje?
Shwari.
Ah, fresh.
Kazi zinaenda.
Ah, nashukuru Mungu.
Kwanza hongera sana kwa kazi ambazo unafanya mzee.
Ah, kweli Mungu ashukuriwe kwa hichi kitu ambacho kinaendelea.
Natamani kufahamu kwa ufupi tu katika hizi dakika mbili hapa. Ulianzia wapi mpaka sasa hivi Raimu huyo hapa?
Ah, ukizungumza nimeanzia wapi kwenye upande wa video ama video nimeanza tu kama watu wengine wanavyoanza, nimeanza kufanya video basi nimekuwa hivyo, nimekuwa nafanya na waimbaji wa gospel mara nyingi.
Yeah.
Ila mimi nafanya video za aina zote.
Okay, lakini kwa nini unafanya sana na watu wa gospel?
Nafikiri wananielewa pia mimi nikifanya gospel na enjoy zaidi.
Okay, unakuwa unafanya vizuri zaidi kwamba kuliko Bongo Flava au ni nini? Naona Rich kasimama kama vile kuna kitu ameguswa hivi.
Nimtetee. Ni kwamba Yesu amemuita. Sema sijitetea.
Au ndio Yesu ameshakuita sema bado haujaamua.
Yesu kamwambia shoot video za gospel.
Ah, ni mapenzi ya Mungu nafikiri ndio maana imetokea kitu kama hichi.
Na kwa waimbaji wakubwa ambao ushafanya nao video ni nani na nani labda?
Yesu hataki Yesu.
Ah,
Tukitoa wa upcoming.
wakubwa sikumbuki, lakini nimefanya video karibia na watu wa gospel wengi sana.
Okay.
Kwa kuwataja kwa majina, yes, Mgogo, Martha, wengi wengi wengi.
Okay.
Angoni Mwaitege vile, Eliudi mwenyewe, Mona Rich Kisukuru,
Okay. Okay.
Yes.
Ondo Matias, wako wengi, Happy Mlinga. Yes, hao wanaokuja ndo wengi kabisa, video ziko nyingi zinakuja, kwa hiyo tutegemee vizuri.
Okay, na kwa upande wa video za watu wa gospel hip hop.
Yeah. Watu wa gospel hip hop wapo wengi, lakini kuna jamaa anaitwa Robi, kuna jamaa mmoja anaitwa Nabii. Nabii anaitwa Nabii nani sijui jina lake kidogo limenitoka. Pia kuna we mwenyewe hapo nafikiri soon tutaachia kitu, kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu ya.
Okay.
Yeah.
Hebu ngoja tukirejea tena bwana tupige story bwana. Hebu mpe kwanza ndugu yetu kamera yake. Unajua ni sawasawa na kuku mpole kifaranga chake anakuwa kama anakosa amani hivi yani.
Michael anashuti kwa mbwembwe.
Bwana, tunazo dakika kadhaa tena za kuendelea kupiga story humu, bado zipo za kutosha tu, yani za kumwaga, yani kama ni mchele yani unachambua mpaka unachoka yani tunazo dakika za kumwaga tu, au sio? So hii hapa inaitwa E-Gospel na mimi naitwa Mao Tobi, nipo na Michael Kesi hapa, nipo na Ebeneza Daniel lakini leo nimemtia kiwiko kidogo asiongee hapa. Alafu pia tupo na ELIUD MWALUGELO, tupo na Rich Kisukuli, pia tupo na Director Rahim, lakini tupo na mtaalamu wa cocktail.
Mvamia shughuli hapa hivi.
Hatari sana.
Bwana Daniel Kim. Daniel Kim.
Tutarejea hapa au sio? Tuendelea kupiga story hapa baadaye au sio?
Chicken.
Na tulikuwa tukipiga story na Eliudi, tukaishia katikati kidogo hapa. Sasa Eliudi,
Yes.
Mimi nilitaka nijue tu mahadhi anayotumia kwenye nyimbo zake ni mahadhi aina gani, kwa sababu nimesikia nyimbo mbili zina mahadhi mawili tofauti, lakini ndani yake nimuulize kwamba anaonekana kwenye YouTube ana linki nzuri sana, watu wanatembelea page yake kwenye YouTube vizuri sana. Amewezaje kupenya kwenye muziki wa gospel na usiwe muziki wa kidunia zaidi kuliko huu wa gospel?
Nikianza na swali la kwanza,
Mike, nakusikia kwa mbali.
mimi nimeimba nyimbo za aina tofauti tofauti. Hapo umesikia nyimbo mbili zenye mahali tofauti, lakini pia nimefanya nyimbo nyingi tofauti na hii ambayo umesikia sasa hivi kuna reggae, lakini umesikia hiyo ambayo ulikuwa unaipiga hapa sasa hivi. Hatushindwi ipo pia, iko tofauti sana, lakini ametengeneza njia iko tofauti sana. Kwa hiyo nimefanya nyimbo za taratibu, nyimbo za haraka kwa lengo la kutaka kumgusa kila mtu ambaye anapenda kitu gani. Kuna mtu anapenda nyimbo ya reggae, kuna mtu anapenda dance, kuna mtu anapenda yani kila aina ya muziki ambao unajua wewe nimeufanya. Nina nyimbo takriban 16, zingine sijaziachia bado, lakini zina ladha tofauti.
Okay. Okay.
Lakini pia swali la pili ambalo umeniuliza ni kwa nini?
Kupenya kwenye nafasi za wasanii wakubwa, na yeye kwa nini isiwe Bongo Flava?
Yes. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho alikiongea ndugu yangu awali pale. Sisi watu ambao tumekulia Mbeya, asili ni gospel.
Rahimu yuko hapa, video atachaji kidogo, kwa hiyo mambo anakwenda smooth namna hiyo, au sio?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Wanasema ndio maana kuna nyimbo moja niliimba, Mungu anatengeneza njia. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe nafikiri anajitukuza kwenye maslahi. Ningekimbia sana kutafuta wasanii wakubwa kwamba najua nikifanya kazi na Boniface Mwaitege ni mtu ambaye anafahamika sana, ni rahisi kazi yangu kutembea kwenye industry ya muziki. Nikifanya kazi na Bahati Bukuku ni rahisi sana kazi yangu kutembea. Lakini kwa nini bado? Kwa sababu ninatamani nifikishe kile ambacho mimi nadhamiria kwanza kifike.
Okay.
Hata kama ninaamini mbeleni inaweza katokea nikafanya kazi na hao watu nikaomba kufanya nao kazi, lakini kwanza sasa hivi nifanye mwenyewe ili watu waseme kwamba amefanya kile kitu kwa uwezo wake. Isiwe ile kwamba huyu bila mtu fulani asingeweza kufanya.
Yeah.
Nijaribu nione watu wanapokeaje, wanaonaje.
Nimekuelewa vizuri sana. Tunazo dakika chache za kuweza kumalizana nao ili tuendelee kupiga story na Rich Kisukuli. Platform zako ziko vipi? Tumalizie hapo. Mtu akitaka kumpata Eliud kwenye platform zako, tunazungumzia Instagram, tunazungumzia mawasiliano ya simu na kadhalika, tunazungumzia of course umenielewa.
Nimekuelewa. Kwanza nikianza na YouTube, kitu pekee ambacho kinaweza kikatuwezesha sisi waimbaji wa gospel na wasanii kwa ujumla, YouTube ni kitu ambacho tunajivunia sisi. Najua nowadays habari za CD na nini hazitembei sana. Mimi napatikanika YouTube kwa jina la ELIUD MWALUGELO. Search ELIUD MWALUGELO kwenye YouTube unanipata na unapata kazi zangu zote ambazo nimezifanya na nimezitupia hapo.
Ndio.
Kuna video, kuna audios zipo pale, unaweza kunipata. Ukisearch ELIUD MWALUGELO ni rahisi sana kunipata. Lakini pia Instagram kwa jina hilo hilo ELIUD MWALUGELO unanipata. Lakini pia Facebook kwa jina la ELIUD MWALUGELO unanipata. Lakini pia mawasiliano kwa namba ya simu 0716 76 85 71, 0716 76 85 71. Hayo ni mawasiliano ambayo unaweza ukanipata kwa urahisi wakati wowote.
Okay, mimi